Sheikh Mahmud,
Naam.
uko wapi na umefika hapa wapi kwa malengo gani na kuna nini haswa hapa ulipo?
Mimi niko hapa, hata sijui niko wapi. Ninajua ni Nyali tu, lakini sijui ni sehemu gani. Lakini tuko katika mkutano ambao wa viongozi wa kidini kwa masala yale yale mambo ya usalama, vipi tutaimarisha usalama katika jimbo letu au katika nchi yetu ya Kenya kwa ujumla, nikiwa na mudiri wangu Markaz Salihina ambaye ni mweka hazina, pesa zote za SUPKEM za Mombasa ziko hapa. Kwa tuambie na yeye.
Kwa hivyo Kwa hivyo hapa hatutoki mpaka tutoke na yeye hapa, tuhakikishe tumepata chochote.
Na mimi nipe nafasi niseme salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimepambana na mashekhe wa Mombasa, basi nimepambana nao hapa. Sheikh Mahmud Abdullah amevaa kikoti
na itakwenda kwa YouTube hiyo,
haina neno. Wa ziyadatul hurufi tadullu ala ziyadatil maana. Hili koti limebeba mambo mengi. Kisha tuko naye Sheikh Muhammad Ali ambaye ni imamu wa Masjid Mandhry. Hawa lakini watu wazuri sana mashallah. Tumekutana hapa English Point kwa ajili ya kuzungumza mambo yanayofungamana zaidi na Waislamu, na Mwenyezi Mungu inshallah atupe kupendana na kufurahishana duniani na akhera inshallah.
Ni kama walivyosema mashekhe wangu ya kwamba tuko hapa kwa minajili ya kuja kulizungumzia na kulisoma suala zima la amani. Na alhamdulillahi, kuanzia jana tumeweza kusoma mambo mengi na tukagusia nukta nyingi kabisa, na miongoni mwa hizo nukta ambazo tulizigusia ni motivation, bimaana at-tahfiz. Tukaambiwa kwamba motivation imegawanyika sampuli mbili, kuna intrinsic motivation na extrinsic motivation, at-tahfizu ad-dakhili wa at-tahfizu al-khariji. Yani kuna msukumo wa kindani ambao kwamba watoka ndani ya mwanadamu ukamsukuma yeye kufanya mazuri au maovu, na pia kuna msukumo wa kutoka nje ya mwanadamu, bimaana ukatoka kwa mtu mwingine ukakusukuma wewe kufanya mazuri ama maovu. Mfano wa msukumo kutoka ndani ni kama vile wewe unapoulizwa kwamba mbona tutakuona wafanya walking, jawabu ikawa ni la, mimi mwenyewe tu najisikia kufanya walking, wala hakuna mtu yote ambaye amenisukuma, wala sina sababu, najisikia tu kuwa napenda. Sasa hii itakuwa ni ile at-tahfizu ad-dakhili au intrinsic motivation. Na mfano wa pili wa extrinsic motivation ambao ni at-tahfizu al-khariji ni pale unapoulizwa mfano ya kuwa mbona wewe wapenda kufanya walking, ukasema napenda kufanya walking kwa sababu daktari ameniambia kwamba nikifanya walking basi itakuwa ni moja katika sababu ya kuweza kunifanya mimi nipunguze mafuta ya mwili. Kwa hivyo wewe wafanya walking ili upate kupunguza mafuta yako mwilini. Sasa na ndivyo vijana wetu. Vijana wetu kuna baadhi yao wameingia katika majanga mbalimbali kwa kutaka kwao, si kwa sababu kuwa wameshawishiwa na mtu, bali ni wao wenyewe wamepata msukumo kutoka ndani, ima iwe ni Iblis, ima iwe ni nafsi, wakawa watafanya maovu, wakawa labda watakuwa ni wavutaji bangi au watakuwa ni wenye kufanya ukatili, kuua watu, kuiba. Lakini kuna wengine wao wanafanya haya maovu, wanaingia katika majanga maovu, wanafanya uharibifu kwa sababu ya kusukumwa na watu. Na hapa ndipo mara nyingi huwa tukiwaambia vijana wetu, jaribuni mkitaka kukaa maskan, muangalie ni maskani gani mzuri ambayo kwamba itakufaa wewe ukae, isiwe nenye kupoteza maskani kama ile. Ikiwa utakufuatana marafiki, basi utizame ni rafiki gani mzuri. Ikiwa ni kwenda kucheza boli, basi uangalie ni timu gani mzuri ambayo kwamba itakuwa yenye kuwa na suluhu kwako wewe. Na haswa haswa wazazi, tujaribuni kuwafuatilia vijana wetu, tuangalie ni watu gani ambao afuatana nao, ni maskani gani ambayo yuwakaa, yani uwe na mfuatilio, kwa sababu msukumo wa kutoka nje ni mbaya zaidi kuliko msukumo kutoka ndani. Ikiwa ni msukumo wa kutoka ndani mwenyewe yule kijana, unaweza ukakaa na yeye ukampa dawa, ukasomea aya, ukamsomea hadithi za Mtume, ukamtolea mifano na akalainika na akaweza kurudi katika njia ambayo kwamba ni ya sawa sawa. Lakini yule ambaye ana msukumo wa nje anaweza akakusikiliza na anaweza kuwa sawa kabisa baada ya kumpa dawa, lakini akiondoka tu tayari akaenda akapata msukumo kutoka nje ambao ni marafiki wabaya, akarudi pale pale mahali pabaya. Na ndipo utaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alili Tahadharisha sana hili suala la sisi kufuatana na watu waovu. Katika hadithi sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama mathalu ljalisi salih, ujue ni maskani gani ambayo ameenda, na ikiwa ni mchezo kwenda kucheza, ujue ameenda kucheza mchezo gani na kina nani.